Mungu anachukizwa na mashahidi wa uongo, anachukizwa nao sana. Kwa wewe usikae, yani hata kama kesi ni ya ndugu yako, usikae uwe shahidi wa uongo kabisa. Kaka yako amelala nje ya nyumba, alafu anasema nililala kwa Doris. Wifi anakupigia simu Doris, anakuambia Doris, John alikuja kulala kwako? Wifi, hey, alikuja. Hapo John amesha kwambia usiseme, anasema nimepiga simu nimesema ulilala kwako. Alikuja alilala hapa, ameondoka asubuhi. Tayari umekuwa shahidi wa nini? Mungu atakuhukumu. Na wengi ndio tuko hivyo. Na ukiona ushahidi fulani unaelekea upande wenye hela hela, ndio unalalia huko, utatoa uongo mwingi. Sababu unajua mwisho wa siku utakuwa covered. Unajua mwisho wa siku utafanyaje? Nimekutetea pale, sio nataka nikutetea pale. Sasa mpango vipi? Posho vipi? Mungu anachukizwa na wewe. Mashahidi wa uongo, sema mashahidi wa uongo. Na leo kama ulishafanya ushahidi wa uongo sehemu, mwambie Mungu ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Omba, mwambie Mungu ninatubu leo. Mungu anachukizwa na mashahidi wa uongo. Na mashahidi wa uongo ni roho ya shetani imo ndani yako. Kama una tabia hiyo. Kila jambo unalijua wewe tu. Kila jambo unalijua, kila story unaijua wewe. Usio shahidi wa uongo. Sio shahidi wa uongo. Usishuhudie uongo. Na sasa usimshuhudie jirani yako si na uongo pia, usifanye hivyo. Sababu kumbuka ule ushuhuda wako unabeba uharibifu kwa mtu mwingine. Na ndio maana mahakamani watu waga wanapishwa ili watoe ushahidi. Lakini bado pamoja na kuapishwa wanatoa ushahidi wa uongo. Na watu wengi leo wamefungwa magerezani kwa sababu ya ushahidi wa uongo. Sio kama umefanya makosa, ni ushahidi wa uongo. Watu wanakaa wanatengeneza ushahidi wa uongo. Alibaka watoto. Daktari anakaa anasema yes alibaka. Polisi yes alibaka. Wote uongo mtupu. Mungu anachukizwa na mambo ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachukizwa na mambo ya namna hiyo.